Msimu huu Simba wamejitahidi kwenye kila aina ya jezi, kwamba ile nyekundu ijapokuwa ile kidogo kama na Bayern hivi. Sasa sijaelewa Simba ndo wamewaiga Bayern au Bayern wame ni mtu kapigwa 7-0 unaposti rafiki yangu 7-0 ni wakina nani? Yaani wewe umempiga nani? Unacheza na nani? Yaani unacheza na timu ya mtaani unaipiga 7-0 unaposti. Yaani jezi ya nyekundu ina mistari mistari, unaona. Nyeupe nayo iko tofauti, huku ina wekundu, hapo kuna yani blue nayo yani haizie ndani hata kidogo.
Yani haziingiliani.
Haziingiliani. Tafute chemistry, lazima mtu ajue mwenzangu mimi nikipata mpira mwenzangu atakuwa wapi kwa wakati huu.
Ndio.
Ili ujue Barcelona miaka kadhaa hapa kama vile walipoteana ujue.
Ndio.
Kumbe walikuwa wanatengeneza kizazi. Sasa kizazi hichi kitasumbua sana hichi cha kina Lamine Yamal. Huyu Steve Barker ninavyomuona yule bwana mdogo atacheza sana.
Steve Barker. Ndio. Na atafunga sana.
Yaani kama mtaumia, mtaumia sana. Na wengine unajua wanaumia hata akipangwa tu.
Ndio. Kwenye yani ya blue ile.
third kit ile ya blue Ah, yes, kali sana ile. Ah, ile naweza kaenda kuolea.
Ah,
si nitakwambia au kwa mkopo benki mpira haina mikimbio.
Mpira namba.
Mpira numbers.
Ndio.
Mtu anaweka haya mechi ya tatu, mechi tatu katia goli hilo hapo.
Ndio.
Sababu asingetoka na kitu kule ndo kabisa. Eh, ndugu yangu yule mwaya yule.
Heshima yake bwana.
Ah, saluti. Yule Ah.
Rwegasira. Tengeneza uzi wa tari.
Ah, uzi mmoja mzuri sana Matata.
Ndio.
Unavaa jezi ile unakaa wewe buna vipi? Bamko tao kama unamkuta ndoo Yanga kula kwamba ah, wewe bwana rudi huko huko. Unaona? Ah, hiyo haipendezi blue. Mimi navaa.
Wewe uko tayari kuvaa jezi ya mnyama?
Navaa vizuri tu.
Kwa nini? Na kati wewe mwananchi.
Ah, jezi kali. Jioni tayari. Yo tunatamba mtaani.
Ndio.
Tuliwaambia mabasi haya mna kitu na nini.
Kumbe ni chuma nzima.
Eh, chuma kumbe nzima. Chemist na kina Libasege, kina Niseula, kina Chama, Kina Keletso Makgalwa, kuna mtu mmoja tu Ibrahim Jabar.
Kina Keletso Makgalwa. Ibrahim Jabbar kiungo hicho.
Eh, kiungo midfield.
Ulikiona?
Ah, Midfield 10 ya 10.
Midfield? Yaani zote zote.
Zote, yani Jezi nyekundu, jezi nyeupe, jezi ya blue, ila blue kabisa kama kuna 12 naipa 12.
Asilimia zote.
Chukua wale watu matured, yani watu wazima, yani wale watu ambao tayari Eh, sisi tunataka watusogeze mbele kwa.
washa prove.
Sasa unaweza ukajikuta wao umemsainisha miaka 3. Wewe mtu ana miaka 32 unaweza ukamsainisha miaka 3. Sio tafuta balaa ndugu yangu, ule mwaka wa pili tu. Haya. Wewe unatamani kucheza na mchezaji mzuri au mchezaji anayekujua vizuri?
Ndio. Yeye alijibu nini?
Yeye akasema bora nicheze mchezaji na anayenijua.
Siku nyingine tena, karibu sana Touchline, karibu sana Sports Wave kwenda kuzungumza stori zote za kimichezo ambazo zimeendelea ama zimetrendi zaidi hapa kwetu nchini Tanzania. Hapo jana kulikuwa na heka heka nyingi sana, hususa ule upande wa mnyama Simba Sports Club akitambulisha uzi wake mpya kwa msimu wa 26 27. Wote tumeuona jezi aina tatu, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini, lakini pia jezi ya tatu zikiwa za moto kwelikweli sokoni. Watu wamekuwa na maoni yao, kila mtu amekuwa na maoni yake juu ya jezi hizo. Lakini mimi leo mapema kabisa nimekuja kwenye touchline ama kwenye kamera zako za Sports Wave kuzungumza na mabinga kuhusu jezi hizo za mnyama ambazo jana wamezizindua rasmi kutoka kule mbugani, jezi zikizinduliwa na wanyama wengi kwelikweli, jana zimewafikia Watanzania kuzishuhudia. Bana, kwema ndugu yangu?
Bana, kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Eh, bana jana
heka heka kibao za mnyama
nyingi, heka heka nyingi.
Ndio.
Mpaka story ya ndugu yangu yule jana imefutika kabisa.
Stori gani tena ndugu yako bana?
Si ndugu yangu Osimhen.
Ah, Osimhen.
Juzi alitia kamba.
Eda umeiona lakini?
Eh, bonge la eda lile lakini watu hawaongei.
Ah, watu hawaongei.
Alikaa kimya, unajua mimi nashangaa yani mtu mbona kafunga lakini watu hawana imani naye yani bado yani.
Kafunga hapa, kawafunga midomo.
Kawafunga midomo.
Ndio.
Sasa mtu kafunga lakini watu hawana imani naye.
Ndio.
Sasa mimi nashangaa hivi vitu inakuwaje hivi namna gani? Kwa nini? Yani
wewe tia maoni yako, wewe una imani naye ama hauna imani naye kama wenzio?
Bana, Osimhen mimi sina shida naye.
Huna shida naye.
Sasa mtu anakuonyesha sasa watu wanataka aweje yani. Mimi Watu mlitaka Osimhen aweje, asifunge au afanye, maana hajafunga goli watu mechi ngapi?
Ndio.
Goli hana.
Ndio.
Kaweka watu kimya.
Watu kimya.
We vipi? Aendelee kuweka au namna gani? Na atafunga sana. Unajua nikwambie kitu.
Ndio.
Osimhen mwenyewe yeye anajua kama watu wanambeza, sio kwamba haoni, ujue kwenye mitandao.
Kumbe anaona.
Story anazo kwamba kumbe hawa na mimi namna gani?
Ndio. Wananichukulia mimi yangu yangu.
Na sio kwamba anazuga pale, anajaribu kuingia taratibu kwenye mfumo. Unaona bwana?
Ndio.
Mfumo ukisha kliki baadaye tunamuona anatupia. Unajua kuna washambuliaji hapa walikuja, mtu anafunga anafunga, lakini watu bado wanasema huyu hamna kitu, hamna kitu.
Ndio.
Lakini huyu bwana kama endapo Simba watamvumilia, anaweza kuwafikisha nchi ya ahadi.
Ndio. Nchi ya ahadi. Jana bwana Mabinga tumeona uzinduzi wa jezi. Mnyama akizindua jezi zake za msimu wa 26 27. Habari kubwa ni aina ya jezi na ubora, lakini pia aina ya jezi inavyoonekana, wanasema ni hata ukweni unaenda nayo.
Kwanza kwa maoni yangu jezi kali.
Wewe umezikubali jezi
Jezi kali. Ya, sasa unajua kuna vitu
wewe katika zile tatu umependa rangi ipi?
Ile third kit ile ya blue.
Ya blue ile.
Jezi kali sana eh. Ile naweza kaenda kuolea. Si nitakwambia au kwa mkopo benki.
Ndio.
Inawezekana kabisa. Jezi kali.
Ndio.
Jezi kali kali kweli kweli. Simba msimu huu amejitahidi, Jayrutty tuseme.
Ndio.
Ndo mzabuni, si ndo maana yake?
Ndio.
Msimu huu amejitahidi sana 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 kwa sababu Jayrutty.
Msema Jayrutty. Mpe heshima yake.
Jayrutty.
Mpe heshima yake kwanza.
Mzee wa Iliza.
Hapo Iliza sasa. Tulikuwa na story za Iliza. Lakini kabla tujaenda kwenye Iliza, hem tumalizie hapa hapa kwanza.
Hapa kwenye jezi kwanza.
Ndio.
Zile bwana ukitazama ile ya blue ile kama unaosema mimi third kit ile.
Ndio.
Jezi moja matata sana, ubunifu hali ya juu sana.
Ndio.
Kitambaa kina ubora wa hali ya juu pia.
Ndio.
Kwa kweli kwa msimu huu Simba amejitahidi kwenye kila aina ya jezi, kwamba ile nyekundu ile japokuwa ile kidogo kama na Bayern hivi. Sasa sijaelewa Simba ndo wamewaiga Bayern au Bayern
Uona mashaka, inawezekana Simba kaiba kwa Bayern Simba Ndio.
au Bayern ndo kaiba kwa Simba. Kwa hapo na mashaka, lakini tukiangalia, unajua hata kama Simba ameiga kwa Bayern, unajua kuiga kitu kizuri sio dhambi.
Ndio.
Jezi imependeza vibaya mno.
Ndio.
Vutia.
Hata kwa kuiangalia tu.
Hata kwa
sio kuivaa tu, hata kuangalia.
Muonekano tu, unajua tofauti na zile za msimu jana. Zimekuja kaja tukaangalia hapa na kweli ndo hamna mimi jezi ya mwaka jana kusema kweli ya Simba hapana.
Hakuipitisha.
Mimi sikuipitisha.
Ila ya msimu huu.
Ya msimu huu.
Ndio.
Amebuni kwa sababu umesikia Anuari.
Ndio.
Kila siku Simba walikuwa wanakosea kitu kimoja, sehemu moja ndo walikuwa wanakosea. Katika ubunifu wa jezi wao wanaweza wakabuni kitu kimoja, lakini hicho kitu wakakiweka kwenye jezi ya nyekundu, wakakiweka kwenye jezi nyeupe, wakakiweka kwenye jezi ya blue. Lakini leo imekuwa tofauti. Yaani jezi ya nyekundu ina mistari mistari, unaona. Nyeupe nayo iko tofauti, huku ina wekundu, hapo kuna yani blue nayo yani haizie ndani hata kidogo.
Yani haziingiliani.
Haziingiliani hata kidogo. Zamani zilikuwa zinatofautiana rangi.
Ndio.
Yaani kwamba ukichukua hata leo hapa jezi ya blue, jezi nyekundu na jezi nyeupe za Simba, ubunifu ni ule ule isipokuwa ni rangi tofauti.
Ndio.
Sasa different msimu huu.
Wamekuja tofauti.
Wamekuja kitofauti.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hapo Simba nimewapa bigi hapo kwanza, nimewapongeza kwa hilo kwanza.
Ndio.
Safi sana. Kwa hiyo kingine bwana, designer sijui Simba wanamtumia designer gani, lakini designer wao naona sasa hivi anakuja.
Ndio.
Anakuja vizuri.
Anakuja zile level za
level za kwetu.
Za kwenu au za dunia? Za kwenu au za kama Bayern?
Level za unajua na ni nani naona hii chata Diadora, si Diadora ndio watengenezaji wale.
Diadora.
Wako vizuri. Sasa ile kampuni si ya nje ile.
Ndio.
Ile kampuni ya nje ile.
Ndio.
Kwa hiyo wale wako vizuri, wanatengeneza kitu cha ustadi. Mimi kwenye jezi Simba jana nimewapa big up kabisa.
Na mwenyoshea mikono.
Saluti kwao.
Saluti kwa Jayrutty.
Saluti kwa Jayrutty.
Ndio. Rwegasira.
Joel Rwegasira.
Ndio.
Ndugu yangu yule mwaya yule.
Heshima yake bwana.
Saluti. Joel Rwegasira.
Rwegasira. Tengeneza uzi wa hatari.
Uzi mmoja mzuri sana Matata.
Ndio.
Sijui kama tuta maana unajua kwenye hizi news hizi au sio bwana? Hata sisi mashabiki wakati mwingine tunapenda tufunikane hata kwenye jezi.
Ndio.
Yaani sisi sio bwana kwenye, yani sisi kwenye chochote. Yaani ndio maana hata kwenye tamasha.
Yaani sio matamasha tu au sio uwanjani tu.
Au sio uwanjani.
Hata kwenye jezi.
Yaani hata kwenye jezi sisi tunapenda.
Ushindani upo.
Ushindani upo. Kwa hiyo Sisi wengine tuna imani na sisi tutatoa jezi kali zaidi ya ile, yani zaidi ya ile.
Ndio.
Hata ikiwa mbaya tutaitetea kwamba jezi Kali bwana, wewe huwezi kutuambia kitu.
Jezi nzuri. Ndio.
Bwana. Kwa hiyo na vitu kama hivyo, na mimi natamani na sisi tutoe jezi kali ambayo unaweza mtu ukaenda hata ukweni ukapewa jiko, yani hata kama mahali hujatimiza, unajua.
Yaani umevaa jezi lakini unaonekana kama umevaa t-shirt ama shati.
Ya. Sema bwana safi sana hii inapendeza.
Mko anapendeza.
Baba mkwe mwenyewe anamwaga sifa zake bana.
Ndio.
Sasa kumbe vipi? Sasa sio tena unavaa jezi unavaa wewe buna vipi? Bamkwe tena kama unamkuta ndoo Yanga kula kumbe wewe bwana rudi huko huko. Unaona? Hiyo haipendezi.
Anagairisha ndoa.
Anaweza akagairisha ndoa.
Ndio.
Nyimwa mke.
Ndio.
Kwa sababu ya uzi. Kwa uzi bwana wa Simba umependeza na naomba maana GSM ndo mzabuni kwetu sisi huku.
Upande wa pili sasa hapo unarudi upande wa pili sasa.
Upande wa pili huku kwetu.
Ndio.
Upande wa pili huku kwetu bwana, mimi sina shaka nao sana kwenye utengenezaji wa jezi zenye ubora.
Ndio.
Hata hizi umeziona Nwali?
Ndio, naziona.
Kali.
Naziona. Naziona.
Jezi ilikuwa kali ingawa alikuwa anaziponda ponda na nini, lakini wewe ukija mtu akivaa ukimwona unasema "Ah, imependeza jezi kali."
Kwake.
Kwa hiyo na imani itatoka jezi kali zingine nyingine zaidi ya hizi. Kwa hiyo kwa upande wetu huku maombi yangu ni hayo, lakini na imani zitatoka jezi kali zaidi ya zile za msimu uliopita au na za kuzifunika hizi za wenzetu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, kwenye upande wa jezi mimi bwana huko
Over.
Over, yani kwa
Yaani umemaliza 10 kwa 10.
10 ya 10.
Sio 10 ya 9 ama 10 ya 7.
10 ya 10. Yani, Zote, yani Jezi nyekundu, jezi nyeupe, jezi ya bluu, ila bluu kabisa kama kuna 12 naipa 12 kabisa.
Zote zote. Asilimia zote. Yaani wewe kwenye 10 umetoka umeipa 12.
Nimeipa 12 kabisa.
Yaani next level.
Next level ile ya bluu. Jezi kali sana. Mimi hata kama ukisema kwamba bwana wewe ye jezi ya Simba wewe naambia niletee ya bluu. Mimi navaa.
Wewe uko tayari kuvaa jezi ya mnyama?
Navaa vizuri tu.
Kwa nini? Na kati wewe mwananchi.
Ah, jezi kali yani.
Ah, jezi kali. Kuna muda inakushawishi uvae.
Kuna muda inakushawishi. Unajua wakati mwingine tunapendelea sisi bwana mtu kupendeza.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikitinga unaona kabisa kwamba hiki kinakutoa. Kwa hiyo kwa nini sasa?
Ndio. Kwa nini ujivunge vunge?
Kwa nini jivunge?
Ndio.
Kwa hiyo nikiletewa ile ya kijai ya blue ile.
Ndio. Mapema.
Mapema tu.
Unaivaa.
Na mapema sana. Kabisa.
Bwana mnyama juzi tumemwona akicheza, lakini stori kubwa ilikuwa ni Victor Osimhen ama Ibrahim Doumbia, teka la mabao Baada ya kuingia kambani, heda kali sana Ndio, turudi sasa kwenye mjadala hapa.
Teka la Teka la mabao. sana. Cross kutoka kwa Libasse Gueye.
Ndio. Lakini kabla ya hapo jana una propaganda kwamba Iliza zinaonekana zinavutwa, lakini cha ajabu jana Iliza nzima. Baadaye mnaambiwa bwana mmeingia kwenye mtego.
Simba tuambia wametengeneza content.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Content za namna ile Simba wangeziacha kidogo.
Ndio.
Unajua sisi huwa ni watani.
Ndio.
Na tukiona kama vile wewe hatujali ni content ni nini nasema wewe bwana ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
au ni nini, Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatujahakikisha, tunasema bwana yule bwana alikuwa anavutwa.
Ndio.
Unaona?
Tayari maji ya jioni.
Maji ya jioni tayari. Yote tunatamba mtaani. Tuliwaambia mabasi haya hamna kitu na nini.
Kumbe ni chuma nzima.
Chuma kumbe nzima, unaona. Eti Simba tu alikuwa anatengeneza content. Bana zile content Simba.
Waziache.
Waziache kwa maana content zile sasa mwenzio akikutania unakuta kama amekuumiza, unaona bwana.
Ndio.
Mbona bwana mnakuletea ushahidi ambao unaona, si unaona lori ili hapa linavuta iliza. Ili si ya Jayrutty. Watu wakasema, mara wengine wakajitetea, hiyo ni ya Jayrutty sio kwetu sisi.
Ndio.
Nikamwambia na mabosi aliyenunua anunue ya kwake mbovu, nyinyi Vitu ambavyo haviwezekani.
ape nzima. Ndio.
Yaani uko na bosi, hiyo ya bosi tu inavutwa.
Ndio.
Ya kwenu nyinyi ipo
ina hali gani?
Eh, bwana, sasa tutoke huko kwenye mambo ya Eliza. Teka la mabao.
Teka la mabao, striker yani.
Hivi kwa nini mashabiki wa Simba hawana imani naye? Hawana imani naye kabisa.
Mimi sielewi kwa sababu mimi wakati tunaangalia mpira bwana Anuari, mtu hata akikimbia tu, yani
Ndio. Nakumbuka tulikuwa wote.
Yani mtu hata akikimbia tu ona anapokimbia.
Ndio. Ndio.
Jamani, mpira upo kwenye mtu anapokimbia.
Mpira unaangalia una namba unazoziweka.
Hiyo kama unavyosema vijana wa sasa hivi mikimbio.
Ndio.
Mpira haina mikimbio.
Mpira namba.
Mpira numbers.
Ndio.
Mtu anaweka haya mechi ya tatu, mechi tatu katia goli hilo hapo.
Ndio.
Sababu asingetoka na kitu kule ndo kabisa ingekuwa Lakini katia haya, mnataka mnasemaje?
pressure ingekuwa juu juu.
Na kwa kocha huyu Steve Barker ninavyomuona, yule bwana mdogo atacheza sana.
Steve Barker. Ndio. Na atafunga sana.
Yaani kama mtaumia, mtaumia sana. Kuna wengine unajua wanaumia hata akipangwa tu.
Ndio, yani first 11 ikitoka ile. Wakiona jina la Doumbia, Victor Osimhen.
Tayari.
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 Maumivu.
Watu wanamkatia tamaa mapema.
Ndio.
Lakini Ibrahim Doumbia mimi nakwambia striker huyo atawasaidia sana Simba.
Ndio.
Atawasaidia, sio kinafiki.
Ndio.
Mimi siongea kinafiki, naongelea kimpira.
Unaongea football.
Akija kupata chemistry na wenzie.
Ndio.
Chemistry na wenzie.
Ndio.
Sababu muunganiko hamna.
Ndio.
Anacheza, yani hamna mtu ambaye mpira eti mtu anacheza anakuja tu huko kama ndondo kapu.
Ndio.
Siku mbili tatu tuwe tayari, muwe mtayari mshao, hapana.
Mshajenga chemistry mnafanya.
Hapana.
Ndio.
Haiwezekani vitu vya namna hiyo.
Kwa mdogo mdogo.
Taratibu.
Ado ado.
Timu mpaka kuungana sio mchezo.
Ndio.
Sio mchezo. Yaani timu hizi hivi vilabu sio timu za ndondo kapu.
Ndio.
Sio kwamba utaleta mchezaji leo atakuja atakliki tu tutacheza mechi. Hapana. Lazima kocha akae nao, atafute chemistry, lazima mtu ajue mwenzangu mimi nikipata mpira mwenzangu atakuwa wapi kwa wakati huu.
Ndio.
Au mwenzangu anapopata mpira mimi nikimbilie wapi kwa wakati huu.
Position hiyo.
Lazima Lazima ujue hiyo.
Namna ya kujiposition.
Ndio maana kuna interview moja alifanya, nafikiri unaambiwa baba mzazi Haruna Niyonzima.
Ndio. Akizima na.
Aliulizwa na mtangazaji kwamba wewe unatamani kucheza na mchezaji mzuri au mchezaji anayekujua vizuri?
Ndio. Yeye alijibu nini?
Yeye akasema bora nicheze mchezaji na anayenijua
kuliko mchezaji mzuri.
Naweza kucheza na mchezaji mzuri lakini hatujuani.
Ndio.
Mimi nikipata mpira ajui akimbilie wapi.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri.
Au yeye akipata, wewe ukipata mpira hujui yeye akimbilia wapi.
Unaona bwana. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima upate lazima ule muunganiko na mwenzio ukiwepo, ndivyo mnapofanya vitu vizuri Na timu inaenda mbele.
na timu inaenda mbele. Na inapata matokeo.
Sasa haiwezekani wewe uanze kumlaumu Ibrahim Doumbia sasa hivi.
Na timu chemistry bado.
Yani Pale unamlaumu nani? Na watu ndio wametoka wanakuja wanaanza pre-season, yani tayari tena mtu kashalaumu.
Ndio.
Hakuna vitu vya namna hiyo kwenye mpira wetu, vitu vya namna hiyo hakuna. Lazima tuwe wavumilivu, tumuashe Doumbia. Wenda akaungana pale akaweka chemistry na kina Libasege, kina Niseula, kina Chama, kina Keletso Makgalwa, kuna mtu mmoja tu Ibrahim Jabar.
kina Keletso Makgalwa, Ibrahim Jabar kiungo hicho.
Kiungo midfield.
Ulikiona? Midfield?
Midfield kisheti.
Ndio.
Yeah.
Muelezee kwa uchache kidogo. Muelezee kwa uchache.
Jabbar.
Ibrahim Jabbar anaingia kipindi cha pili, anaenda kubadilisha matokeo pale katikati.
Mtu na nusu kabisa.
Ndio.
Yaani kama Simba walikuwa wanatafuta tiba eneo lile, wamepata mtu.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri sana yule jamaa.
Ila nasikia za ndani mnyama jamani za usajili. Kuna vyuma vinatua pale.
Kuna vyuma vinashuka.
Ya kimataifa.
Media tutatembea kinyume nyume.
Ah, mnatembea kinyume nyume. Kama sisi tulivyokaa hapa.
Narudi hivi unaambiwa sasa narudije hivi tena?
Ndio.
Shakalo lazima watutisha ujue.
Ndio.
Watutisha lakini wenyewe tunashusha vyuma.
Nimeona.
Nayo.
Ndio.
Namna gani watuchukulie poa?
Ndio.
Simba inachowapa kiburi.
Ndio.
Bwana. Ni ile dirisha dogo la msimu uliopita walisajili timu bora sana. Timu bora kweli
Yaani katika dirisha dogo walisajili wachezaji bora ambao walipelekea timu yao kuonekana ni bora zaidi.
Bora, ni bora zaidi yani kabisa, bora ilikuwa bora zaidi kiwanjani. Yani kila sehemu Simba walikuwa wako vizuri sana. Unaona bwana.
Kwa hiyo sasa kile kinawapa jeuri.
Ndio.
Kama tuliweza kusajili wachezaji hawa tano, sita, hata saba hawa ambao wakaja wakakliki na sisi watatu wanne wa kuwaongezea hapa tutashindwaje?
kwa moja, Ndio.
Umeona bwana, ndio maana wanafanya usajili wao kimya kimya, wanafanya usajili mzuri kwa sababu watu kama tunabeza vile.
Ndio.
Jamani, tusibeze. Kwanza Simba wasajili vijana wadogo.
Ndio.
Kwa sababu kama yule bwana Ibrahim Doumbia bado kijana mdogo.
Ndio.
Atakuja kuwasaidia kwa sababu sisi huyu hao tunaochukua kama ndugu yangu bwana nani. Yes, wachezaji wa msimu mmoja miwili, yani wewe mwenyewe kwanza unaogopa kumpa msimu miwili.
Yani project ya Yanga na Simba tofauti.
Na tofauti.
Ndio maana yake.
Tofauti. Yani Simba wanaweza kaja baadaye, yani hapo mbele wakasumbua sana kwa kizazi ambacho wanasajili.
Ndio.
Vijana wadogo sana. Lakini sasa sisi tunachukua wale watu matured, yani watu wazima, yani wale watu ambao tayari Sisi tunataka watusogeze mbele kwa haraka.
washa prove.
Yani unajua kuna ile mafanikio ya haraka na mafanikio ya kusubiri.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema subira yavuta kheri.
Ndio.
Sasa wewe unataka
Unataka kwa pupa.
Kwa pupa.
Mafanikio hapa na hapa.
Hapa na hapa. Hiyo inakuwa sio, kwa sababu wakati mwingine lazima uangalie mpira na mchanga bana, zina umuhimu sana kwenye mpira.
Yani?
Yani damu changa.
Damu changa.
Ina umuhimu sana kwenye mpira.
Ndio.
Yani ina umuhimu mkubwa mno. Mimi leo ukiniletea mchezaji damu changa, au sio bwana?
Ndio.
Na ukaniletea mchezaji ashakuwa tayari ndo kama hivi kinapita hawa.
Shalulile.
Mimi naweza nikachukua damu changa.
Wewe sasa hiyo binafsi yako wewe hiyo.
Mimi hapa.
Utanishangaza.
Kama Peter atakuwa namna gani, kama huyo mtu mzima atakuwa namna gani, mimi nikachukua damu changa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hii itanifanyia mambo
hapo mbele baadaye. Sasa baadaye siku kadhaa.
Unaona mfano mzuri, unaona hata mbele huko ndugu yangu.
Ndio.
Wewe hujaona Barcelona? Yaani wana watoto wadogo wadogo wadogo. Yaani wale watoto wanatokea pale pale academy. Lakini angalia balaa lao lilivyokuwa zito. Wamesubiri ili ujue Barcelona miaka kadhaa hapa kama vile walipoteana ujue.
Ndio.
Kumbe walikuwa wanatengeneza kizazi. Sasa kizazi hichi kitasumbua sana. Hichi cha kina Lamine Yamal kitasumbua mno.
Ndio.
Ndio mpira ulivyo. Sasa mpira wewe ukishasema chukue weka msimu wa kwanza wa pili tayari na ule. Kwa sababu huyu lazima umpe msimu mmoja. Yaani ukijitahidi ni miwili. Na huku kwetu watu mtu hawa vijana tunawapa miaka miwili miwili. Vijana, wewe mzee kama wewe unakuja tunakupa ndio utakusikia mwaka mmoja kala.
Ndio.
Unaona sasa huo mwaka
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu, kwa sababu ukija wewe kwa tukuangalia wewe pia na nani?
Yamo.
Yamo, unaona bwana. Ukiona yamo bwana mwetu vipi? Mwaka wewe umeutumikia fresh, tuongeze mwingine basi. Mwaka mmoja mmoja.
Ndio.
Unakuwa na wasiwasi kwa sababu kila mwaka unapoondoka umri wa yule mtu unaongezeka. Kwa hiyo sasa umri unapoongezeka na ile unashuka, lazima iwe hivyo, unaona bwana. Kwa hiyo sasa unaweza ukajikuta wewe umemsainisha miaka mitatu. Wewe mtu ana miaka 32 unaweza ukamsainisha miaka mitatu. Sio tafuta balaa ndugu yangu, ule mwaka wa pili tu haya.
Majeraha.
Yaani wewe umetoa hela bure. Kabisa nakwambia.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tukae tuangalie. Simba sasa wao wanasajili vijana wadogo wadogo sana ambao wanaweza kuja kuwasaidia kwa baadaye.
Ndio.
Unaona? Lakini niwapongeze kitu kimoja.
Ndio.
Simba unajua wana jicho ujue.
Hili au jicho la nini?
Jicho yani naweza kusema lile la scouting yao, yani scouting.
Jicho la scouting.
Scout ya Simba.
Tafuta wachezaji.
Scout ya Simba.
Ndio.
Haina baya. Kwa msimu huu kuanzia pale dirisha dogo na sasa hivi naona kama scout ya Simba imejirekebisha, kuna vitu.
Ndio.
Inatafuta watu wa maana alafu vijana wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachozungumza bwana Ibrahim Doumbia, au sio bwana, ni kijana mdogo, tusimpe pressure, tumuache, au sio bwana?
Ndio.
Aje awafanyie vitu wana Simba wao wenyewe washangae.
Tumuache, tusimpe pressure, aje awape vitu wana Simba wafurahi. Bwana, sisi tunamaliza namna hiyo hadi wakati mwingine. Una neno la kuongezea?
Unajua jana Yanga tumeshusha mtu. Sasa ina maana yule mtu kweli jamani, Si, unajua usiwe na haraka kijana.
Eh, bwana.
Usiwe Jana Yanga tumeshusha mtu Katambulisha mtu mwingine.
na haraka. Ndio. Ndio.
Kama vile alivyotambulisha vile vyuma vitatu.
Ndio.
Katambulisha mtu mwingine.
Jana Fred Ngoma.
Kwa maana Kumbe unamjua na wewe mwenyewe ulipita pita ni kwenye kurasa zetu.
Nilipita. Mimi si mzee wa za ndani, nilijua mapema kabisa. Anaenda kutambulishwa ni nani?
Yule mtu wanasema lakini.
Ndio.
Wanasema kwa sababu mimi usema ukweli bwana sijamfuatilia, sijajua.
Ndio.
Nimeambiwa tu bwana mtu huyu, naambiwa huyu mtu ana ubora kuliko hata Khalid Aucho, unaona bwana. Kwa hiyo natamani kuona, au sio bwana?
Ndio.
Hicho kitu. Unajua timu ya Yanga walivyoisajili na yenyewe ukiangalia ina kama inaogopesha sasa uwanjani unaona?
Final.
Final ni uwanjani. Kama kawaida tusije tukatembea vifua mbele, tusubiri kwanza uwanjani. Ni mtu kweli ndio.
Ndio.
Lakini hebu tumsubiri tumuone.
Tumsubiri?
Tumuone kwa sababu hawa na Simba si tumeshawaona wengine hapa kina Ibrahim Doumbia na wameweka na kamba.
Ndio.
Sasa sisi hao wengine wanaweka kamba huko kwa Mazoezini na hizo mechi za nani alafu Yanga wanajua wanishangaza sana.
mazoezini.
Unajua hizi mechi kweli jamani ni za kuposti na matokeo kabisa, mtu kapigwa 7-0 jamani.
Wenyewe mnaposti.
Yaani mtu kapigwa 7-0 unaposti rafiki yangu 7-0. Ni wakina nani? Yaani wewe umempiga nani? Unacheza na nani? Yaani unacheza na timu ya mtaani unaipiga 7-0 unaposti. Tuangalie Sisi hatukutamani matokeo ya hivyo.
tafadhali. Tuangalie na kuposti
Sisi tunatamani tuone mechi ni mechi kweli, mmecheza mechi kweli. Lakini sasa mechi hizi za mtaani unapost 7, 7. Kila siku kina Tule wanarudi. Tule wanarudi. Hebu tuangalie kwanza. Tucheze mechi kweli ya maana tuwaone wakina Tule wanarudi kweli.
Au ndo ile?
Au ndo ile.
Wangu wa Yanga.
Sasa ndo wakutana beki kama mimi mtaani Tule si anarudi tu. Sasa hata acha kurudi. Wewe masiala nini?
Mwenye anarudi.
Ndio anaweka kamba. Akutana beki kama mimi tu mtaani huku.
Ndio.
Anaweka kamba anarudi hata mara tatu mara nne anasema ah, kaseka. Hebu tucheze mechi tuone.
Mechi zenyewe.
Mechi zenyewe.
Bwana, sisi tunahitimisha namna hiyo hadi wakati mwingine. Asante kwa kutufuatilia.